بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir إن نفعت الذكرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir, ambapo leo hii tutazungumzia jinsi gani ya kujikinga na fitna, yaani mitihani au maasi katika dunia hii. Kwa hakika katika zama hizi ambapo fitna imekuwa ni rahisi kumfikia Muislamu hata kama yuko nyumbani kwake, bali hata chumbani kwake. Zamani ilikuwa fitna haikufikii mpaka uifuate, lakini sasa kutokana na maendeleo ya teknolojia imekuwa fitna ni rahisi kumfikia Muislamu hata kama yuko nyumbani. Yaani zamani ilikuwa mpaka mtu atoke ndio atakumbana na madhambi mbalimbali, lakini hivi sasa imekuwa rahisi kumfikia Muislamu kwa kubonyeza simu tu, anaweza kaona mambo mengi na kusikia mengi yasiyomridhisha Allah. Na hakika jamii ya Kiislamu hivi sasa inaishi katika fitna, na siwezi kusema ni fitna moja, bali ni mawimbi ya fitna, kiasi cha kwamba Muislamu hajui wapi aelekee katika masuala ya dini yake au dunia yake. Kutokana na hayo, nimeona bora leo hii tukumbushane na kupeana nasaha, bali kujifunza vipi Muislamu anaweza kuamiliana na kipindi hiki cha fitna na kujiokoa na fitna hizo. Kwa hakika Muislamu, kama tulivyosema, katika zama hizi anakumbwa na fitna nyingi katika dini yake na dunia yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaelezea kutokea kwa fitna hizi za dini na dunia. Na fitna ziko aina mbili, fitna ya dini na fitna ya dunia. Ama kuhusu fitna ya dini ni yale yanayomfanya Muislamu kutofuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyoyaamrisha na kutofuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama fitna ya dunia ni kama mauaji, kufanyiana uadui, kumwogopa mja mwenzako zaidi ya Allah, kula mali ya watu kwa ubatili, yaani mambo yote ya ufisadi katika dunia. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi, utakuja wakati itafichwa elimu na kudhihirika fitna na kuwa na uchu au uchoyo na kuzidi mauaji. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika fitna ndio sababu ya shari zote na sababu ya kuletewa au kuteremshiwa adhabu, na pia ndio sababu ya ufisadi katika ardhi na pia kufasidika watu. Kwa hiyo ni lazima Muislamu kujitahadhari na fitna kabla ya kumfikia. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Anfal aya 25.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Maana yake, naogopeni mitihani ambayo haitowasibu pekee wale waliodhulumu miongoni mwenu. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake amesema kuwa fitna hapa ni mitihani na dhiki ambayo itawafikia wote, waumini na wanaofanya dhambi, na kwamba fitna haitomuhusu basi anaitenda dhambi, bali inakuwa kwa wote. Na ingawa ya hii walielezewa masahaba, lakini inawahusu Waislamu wote kwa ujumla, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatahadharisha kuhusu fitna. Na sheria za Kiislamu zimebainisha sababu za fitna na jinsi ya kuepukana nazo na kusalimika nazo, bali kujikinga nazo kabla ya kumfikia Muislamu. Vile vile zimebainisha njia za kujikinga na madhara ya fitna na athari zake baada ya kutokea. Kwa hiyo inambidi Muislamu azijue sababu hizi ambazo zitamkinga na fitna biidhnillah. Nazo ni kama zifuatazo. Jambo la kwanza, kujaribu kwa kadri ya awezavyo Muislamu kuwa mbali na sehemu zozote zile ambazo zitamletea fitna, na pia kujiepusha na sababu zitakazompelekea kuingia katika fitna na kuzikimbia kabisa sehemu hizo. Kwa maana ya kwamba, kwa mfano, unajua nikiingia katika mtandao huu au nikienda sehemu hii inaweza kuniletea fitna na kuniingiza katika maasi, yani katika kufanya madhambi, hata kama ni kwa 1% kwa 100, basi epukana nayo. Au nikijua mimi kwa kumsikiliza mtu huyu au kufuata anaye Kufuatana naye, anaweza kuniingiza katika fitna, yani katika maasi, basi epukana naye. Kwa hiyo kwa kujiepusha na sehemu ambayo inamletea Muislamu fitna atakuwa amesalimika. Kwani mtu huwezi kujiaminisha kwamba hata nikiwa karibu na sehemu hizi siwezi kufitinika, yani siwezi kutumbukia katika maasi au kuteleza katika maasi. Jambo la pili ni kushikamana na Qur'ani na Sunna, kwani kwa kushikamana nazo ndiyo sababu itakayomkinga mja na fitna na kusalimika na mfarakano na mtengano. Yaani kwa mja kushikamana na Qur'ani na Sunna, kuzijua sawasawa, hawezi akafitinika na shubuhati zozote zile au kutumbukia katika bid'a au shirki au maasi ya aina yoyote yale. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu,
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
maana aya hii ni kwamba enyi walioamini, mtiini Allah na mtiini mtume na wenye madaraka katika nyinyi. Mkizozana katika jambo, basi lirudisheni kwa Allah na mtume, ikiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Hivyo ni bora na matokeo mazuri. Tafsiri ya Surati An-Nisa aya 59. Kwa hiyo kwa mja kufuata Qur'ani na Sunna ataepukana na fitna, kwani akiwa na jambo lolote linalomtatiza atalirudisha katika Qur'ani au Sunna na kulifuata kama atapata dalili, na kama hakupata hatulifuata. Na hadithi ambayo ni kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hotuba yake ya kuaga alisema, enyi watu, hakika mimi nimekuachieni ambayo mkiyafuata hamtopotea kabisa, kitabu cha Allah na suna zangu. Imetolewa hadithi hii na Al-Baihaqi. Ndugu zangu katika imani, kwa mwenye kushikamana na haya kwa hakika huthibitisha utiifu kwa Allah azza wa jalla, na pia humpatia thibati katika dini, yaani kubakia imara katika dini na kuwa katika istiqama katika dini yake na sheria zake. Kwani kwa mja kuwa na takwa, yaani kuwa na utiifu, ndio sababu ya kuepukana na matatizo ya kuteleza katika fitna. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati At-Talaq baadhi ya aya ya pili mpaka ya tatu,
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
maana yake, na yeyote anayemcha Allah atamjalia njia kutoka shindani na atamruzuku kutoka njia ambayo hatazimii, na yeyote anayetawakkal kwa Allah basi yeye humtosheleza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fanyeni haraka kufanya vitendo vyema, kwani fitna kama usiku wa kiza, mtu anakuwa asubuhi mu'min na jioni anakuwa kafiri, na anakuwa jioni mu'min anaamka asubuhi kafiri, anauza dini yake kwa kutaka mambo ya dunia. Rawahu Muslim. Na kwa kadri Muislamu anapokuwa imani yake ni dhaifu, yani imani yake inapokuwa dhaifu na kufuata matamanio yake, basi kupatikana na fitna inakuwa kwa kiwango kikubwa kabisa, kwani mtu kama huyu anakuwa hana kitu cha kujikinga na fitna hiyo. Kwa hiyo wale wenye imani kubwa inakuwa kwao vigumu kupatikana na fitna. Jambo la tatu la kumkinga Muislamu na fitna ni kuwa pamoja na kushikamana pamoja, na jambo hili ni jukumu la viongozi kuwajumuisha Waislamu pamoja na kuwaongoza. Na hapa nakusudia mashehe, maimamu na walimu, kuwakusanya pamoja Waislamu na kuwaongoza. Kwa hakika kushikamana pamoja kwa Waislamu, jambo hili litawapa nguvu na kuweza kuwashinda maadui ya Kiislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Imran baadhi ya aya 103,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
maana yake, nashikamaneni kwa kamba ya Allah nyote pamoja, wala msifarakiane. Kwa hakika Waislamu kwa kufarikiana kwao, yani kutengana kwao, ndio wameweza maadui ya Kiislamu kuingiza fitna kwa Waislamu, kwani daima adui akiona watu wako pamoja hawezi kuwapotoza, lakini kwa kufarikiana imekuwa ndio sababu kubwa ya kuenea fitna Katika jamii ya Kiislamu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ya hadithi, hakika Allah anakuridhieni matatu na anachukia kwenu kwa matatu. Hakika Allah anaridhia kwenu mambo matatu na anachukiza nanyi kwa mambo matatu, yani anaridhia kwenu kumwabudu yeye na kutomshirikisha yeye na chochote, na kushikamana kwenu na kamba ya dini ya Allah bila kufarakana, na kuwanasihi kwenu viongozi wenu wale ambao Allah amewapa madaraka juu yenu, ambao ni viongozi wenu, na anachukiza nanyi na kusema hivi na hivi, yani kuzungumza mambo yasiyo na msingi au mambo yasiyokuwa na maana, na kupoteza fedha na kuuliza maswali mengi. Imetolewa hadithi na Muslim. Jambo la nne linalomkinga Muislamu na fitna ni subira na upole na kutokuwa na haraka. Kwa kufanya hivi inakata mbele yake njia ya maadui wa dini ya Kiislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Baqara aya 153.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Maana yake, enyi mlioamini, tafuteni msaada kwa subira na swala, hakika Allah yupo pamoja na wanaosubiri. Sheikh al-Islam rahimahullah amesema haingii katika fitna isipokuwa aliyeacha amri za Allah, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha yaliyo ya haki na ameamrisha subira. Kwa hiyo anaingia katika mawimbi ya fitna anakuwa ameshindwa kusubiri au kufuata ya haki. Na tumeshasema hapo mwanzo kwamba fitna ziko aina mbili, nazo ni fitna ya dini, ni yale yanayomfanya Muislamu kutofuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyoamrisha na kutofuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama fitna ya dunia ni kama mauaji, kufanyana uadui, kumwogopa mja mwenzako zaidi ya Allah, kula mali ya watu kwa ubatili, yani mambo yote ya ufisadi katika dunia, yani mambo yote ya maasi. Kwa hiyo Muislamu anakumbwa na fitna katika dini yake na dunia yake popote pale alipo na kila kipindi. Kwa hiyo ni muhimu kusubiri na kufuata haki, yani kufuata maamrisho ya Allah na kuacha aliyoyakataza. Sababu ya tano inayomkinga Muislamu na fitna ni kurudi kwa maulamaa arabbaniyun, yani maulamaa wa kweli wanaomwogopa Allah katika kuuliza masuala ya dini yenu na kuchukua kwao elimu yao. Amesema Allah Azza wa Jalla katika aya 83 ya surati An-Nisa.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Maana yake, na linapowafikia jambo lolote la amani au la hofu hulitangaza, na lao wangelirudisha kwa mtume na kwa wenye madaraka kati yao, wangelijua wale wanaotafiti wakabainisha sahihi miongoni mwao. Na lau si fadhila ya Allah juu yenu na rahma yake, kwa yakini mngelifuata shetani ila wachache tu. Kwa hakika fitna huwa zinafanana kwa kila kipindi au kwa kila zama, na mara nyingi kukitokea fitna utakuta vijana ndio wanaokuwa na hamasa na kukimbilia kufanya mambo yasiyomridhisha Allah, kama tunavyoona katika miji mingi ya Kiislamu. Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema, ikitokea fitna, ikiwa mwenye akili wakashindwa kuwalinda wajinga, hakuna atakayesalimika na fitna hiyo isipokuwa watakaolindwa na Allah. Kwa hiyo mcheni Allah enyi waumini, na jitahidini kwa kadri ya uwezo wenu kujiepusha na sababu zozote zinazoweza kuwapelekeeni kuteleza katika fitna, na shikamaneni na Qur'an na Sunna pindi zinapotokea fitna, na mjikurubishe kwa Mola wenu na kumwomba awakinge na fitna hiyo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ankabut aya ya kwanza mpaka ya tatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Maana yake Alif Lam Mim. Je, wanadhani watu kwamba wataachwa kwa kuwa wanasema tumeamini nao ndio wasijaribiwe? Kwa yakini tuliwajaribu wale wa kabla yao, ili Allah awatambulishe wale walio wa kweli na ili awatambulishe wale walio waongo. Jambo la sita ni kuomba dua ili akukinge Allah na fitna hizo, kwani Allah ndiyo muweza wa kila kitu, na huku ukijitahidi kutekeleza yote tuliyoyazungumzia. Miongoni mwa dua hizo ni kama zifuatazo.
Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma dhahara minha wa ma batan.
Maana yake, ewe Mola wangu, ninajikinga kwako kutokana na fitna zinazodhihirika na zilizofichika. Na miongoni mwa dua ambazo ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahud, yani katika kutoa tahiyatu wakati wa kusali, nayo ni:
A'udhu bika min fitnati almahya wal mamat.
Ndugu zangu katika imani, leo hii tumezungumzia mambo ya kufanya wakati inapotokea fitna katika nchi, yaani vipi ya kujikinga na maasi yakizidi katika nchi, nayo ni kama ifuatavyo. Tumezungumzia kwamba jambo la kwanza, kujaribu kwa kadri ya awezavyo Muislamu kuwa mbali na sehemu zozote zile ambazo zitamletea fitna, na pia kujiepusha na sababu zitakazompelekea kuingia katika fitna na kuzikimbia kabisa sehemu hizo. Jambo la pili ni kushikamana na Qur'ani na Sunna. Jambo la tatu la kumkinga Muislamu na fitna ni kuwa pamoja na kushikamana pamoja. Jambo la nne linalomkinga Muislamu na fitna ni subira na upole na kutokuwa na haraka. Jambo la tano inamkinga Muislamu na fitna ni kurudi kwa maulama arabbaniyun, yani maulama wa kweli wanaomwogopa Allah katika kuuliza maswali ya dini yenu na kuchukua kwao elimu yao. Na jambo la sita ni kuomba dua ya kukukinga na fitna. Ninamwomba Allah atujalie ni wale tunaosikia maneno na kuyafuata vizuri zaidi. Kwa mwenye swali anaweza kuandika kupitia katika Instagram au Gmail iliyoko katika description. In ahsanti fa min Allah wa in asata fa min nafsi wa shaitan. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.